Katika watu muhimu huyu ni namba wani. Nasema na wewe shoga yangu, anayekupenda akufichi kama password za simu ya mchepuko. Shoga yangu, anayekupenda anakutangaza, anatafuta kila mbinu ambayo watu wataamua kukuzungumzia, uogopi. Nite dadako Bi Kiguna Corporate Mbea, naipenda umbea kuliko kule, ukipenda nite mke wa balozi. Bwana bwana, yule Saidi wa Kiburuga Osman Bey mwenyewe. Mimi nikasema namfuata huko huko maeneo yake ya kazi. Unajua ni wapi? Ushuani. Nakwambia, si shoga yangu, yani hapa nilipo natamani nisiondoke. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nipo hapa kukuletea umbea wa Saidi ya mjini, unayajua? Kama huyajui, endelea kunitizama hapo kwa ajili ya kujuza. Twende tukasikilize na tukatazame mazungumzo yangu baina yangu mimi na Saidi wa Kiburugwa, Baba Sky originali. Wewe mke anaye anatamba naye, anampenda mpaka anampendelea, wewe uogopi? Mwambie dadako napenda umbea kama nimezaliwa saluni, na maanisha kweli kweli. Ndio, wewe ulishawahi kuona Osman Bey ndani ya Mbagala Kiburugo? Basi usijali, naye hapa nimemfuata kabisa dadako napenda umbea. Lakini kabla ya yote nikukumbushe tu, kama wewe unahitaji kutuma mizigo kutoka China kuja jijini Dar es Salaam au mkoa wote nchini Tanzania, basi tunao wataalamu wa hizo kazi, wasafirishaji wa mizigo kutoka China wa kuitwa Blue Wave Cargo. Yaani mzigo wako unaingia nchini katika siku 30 au 35 tu kwa gharama nafuu, haizidi hapo. Nisikilize mimi ndugu yangu Sona kana mzigo mpaka siku 45. Nipo naye hapa Bwana Saidi. Habari yako?
Salama kabisa dadangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ramadhani inapanda.
Inapanda, alhamdulillah inapanda.
Bwana Saidi, umeweza mpaka umeweza tena.
Asante.
Umesababisha tumuone Osman Bey ndani ya Mbagala Kiburugo. Kwanza kwa nini uliamua kwenda kama Osman Bey?
Ni kitu tu cha kuangalia cha tofauti, kipi ufanye, shughuli yako ivutie kwa watu. Nani niliamua kufanya kitu cha tofauti na tofauti na wengine. Kwa sababu ilikuwa kwanza ni karibu nasema kwenda kuoa, sasa kutafuta gari. Naweza kupata gari lakini bora tafuta kitu cha tofauti yani. Ndio nikaamua tutafute farasi na yale mavazi ndio tukaoe vile.
Uliweza sana. Wale farasi wanaonekana ni bei zaidi kuliko hata basi au nini? Hebu tupe siri ya mafanikio. Hata gharama kidogo ulitumia gharama gani?
Gharama zake ni za kawaida tu na sio labda bei hivyo kama unavyojua, ni gharama za kawaida. Kila mtu anaweza mwenye uhitaji wa kufanya kwa kitu kama kweli ana nia anaweza akafanya. Lakini kwa bei siwezi.
Nyie bondeni, lakini farasi wamefika. Wewe uogopi? Mimi nimeogopa. Hivi ulipata shida gani? Farasi hawajawahi kupiga mateke kidogo?
Changamoto ilikuwa kubwa kwanza, ilibidi mpaka wale waletwe na kibali. Maana anaweza akamzuru mtu alafu ukachukua sheria. Kwa hiyo hata sehemu nimeenda kwa kodi kwenda kwa ritadi pale, ilibidi kibali kitafutwe, maana wale wenyewe ni wa polisi. Huwezi ukapewa labda umpate mtu tajiri na mtajiri mwenyewe bila kwamba tafuta kibali ndio walete au lete lango katika kibali. Kwa changamoto ilikuwa kubwa, watu kuwaweka sehemu watu kwa kujaa ile kwa shangaa. Watu wengine walikuwa kama sio mtaani tena ni bisa bisa kwa ushaushia vidude vile, alafu wanaambia watu acha watu. Yaani ilikuwa mtihani kwa kweli yani sana.
Baada ya ile tukio kupostiwa na Mtasha pengine au hata watu walivyoona mtaani, simu hazijaita kama Young Lunya?
Simu zinaita sana, zinaita sana, zinaita sana. Kwa wanaonijua wenyewe wengi washangai kwa sababu kwa shughuli yangu ninayoifanya, ila kwa kule watu simu nyingi zinaita. Kuna wengine wanatamani wafanye kama vile wanakuulizia gharama yake. Kwa hiyo cha kufanya utaji gharama, mconnect tu na yule mtu. Maana wewe mtu fulani huyu huyu, maana anaanza kumtajia gharama, kuna akaongeza sifuri ataka sifa yule.
Utajua naye.
Kwa hiyo cha kufanya ukitaka poa njoo nikupeleke ofisini kwao hapa, ongea naye au namba yake hiyo ongea naye. Basi kwa hiyo mambo unayopata kule utakuja kuambia mwenyewe au ndo utahadisiana huko. Utakuja hata kutoa akili, ana akili. Hela yote ulipa kule sasa angefanya tu kitu cha kawaida. Sasa mimi sikutaka kitu cha kawaida, nataka kitu tofauti.
Vya kawaida wanafanya wengi.
Wengi wanafanya kawaida, sasa sikutaka kitu cha kawaida. Ndio nikaingia na farasi hivyo. Ndio zaidi.
Ni sawa, umesema unataka kuja na kitu cha tofauti, lakini tunajua kuna vitu vingi vya tofauti. Ungefanya vitu vingi ambavyo visingeibua maneno, lakini vya kitofauti. Pengine ungeenda unatambaa, pengine ungeenda unaruka kichura chura. Lakini kwa nini ukaamua uende na farasi? Una asili kidogo ya Kuturuki au?
Hamna, sina asili ya Kiuturuki, sina asili hiyo. Labda tu kwa kuwa maana babangu ni Mzanzibari hivyo, labda watu labda akaibua maneno mengi hivyo. Kabila langu mtu wa Zanzibar hivyo, lakini hamna uasili wowote.
Kumbe ni mtu wa Zanzibar.
Yeah, mtu wa Zanzibar kabisa.
Sisi tukajua mzao wa Mbagala mwenzetu.
Kweli kuzaliwa nimezaliwa, yani Keko nimekulia Mbagala kabisa. Lakini nyumbani kabisa Zanzibar.
Kuna ile video inaonyesha pale kwa Mtasha, unawapasha vilivyo wale ambao walikuwa wanasema hauwezi kumuita Mtasha eneo la tukio. Kwani Mtasha ana gharama gani ambazo Saidi hawezi kumuita mpaka wakaanza kusema maneno kama hayo?
Sasa hapo mimi ndio nashangaa na gharama gani hadi wao kusema vile, maana ilichukua muda kidogo Mtasha kuingia ukumbini, watu wakaanza maneno pale pale. Mtasha mbona haonekani? Umetangazia kuna Mtasha haonekani, haonekani. Sasa mpaka Mtasha kufika pale wenyewe kwanza kuamini. Kwanza sehemu yenyewe kufanyika shughuli na jinsi mazingira yalivyokuwa pale, hamna mtu aliamini kama kwanza ilikuwa all white party yani, ndio ya kwanza mtaani.
All white party.
Na watu kweli wamevaa. Meza moja ilikuwa laki mpaka 200,000 na zote zikauzwa meza zote.
We.
Mpaka saa 12 na kunjua meza nyingine 5 naongeza.
Mashallah.
Lakini kweli Mungu alijalia tu jambo limeenda salama, na nimeongea vile sio kama kuwapasha watu, niliongea wala watu bora msojua watu kwenye shughuli, mtu kila mtu anayekuja si lazima je kwa ajili ya shughuli, tutakuja kuchukua maneno mengine pale pale.
Wambea tunajulikana kama.
Sasa unajua Mtasha kwa siku hata kwa show hata 3 4 kwa anazipanga zile kwa muda. Sasa kwa hiyo siku muda tulikubaliana naye ni ule. Ndio hata shughuli yetu ilichelewa kuanza, na ilipokuja yetu ndio ikaanza shughuli. Sasa kwa watu tumekuja mapema, Mtasha tumuoni, Mtasha tumuoni yuko wapi? Kwa hiyo alipokuja kabisa pale ndo ngaona haya Mtasha si ndio huyo au sio huyo. Ila kwa watu wenyewe watu wengine wamefikiria vibaya kusema labda kama nimewachamba, nimewafanya nini. Lakini hamna, lakini nilipoongea watu wangu bure bure wenyewe. Maana waliongea hata mara kwanza wakati naenda kuoa kwa farasi, walisema kuna mtu aliongeaga nione au farasi, akileta farasi mimi nitaleta chopa. Kama akiwa na farasi yeye ataleta chopa mpaka. Nikamwambia sawa, ndio nikasema yani vitu vyote vipya labda mtaviona kwangu tu hapo. Basi hivi.
Sasa kwa nini wanakuongelea maneno madogo hivyo, wana husda na wewe au uliwahi kuwafanyia kitu au chuki tu?
Hamna, sidhani kama chuki au labda wanahusuda na mimi, ni maneno tu ya mtaani ambayo yapo tu ya Waswahili yani, ambao mimi ni Mswahili kwa sababu maneno mimi naongea maneno lakini ndio hivyo tu maneno maneno, lakini sidhani kama chuki au husda, lakini ni ile mambo ya mtaani. Hata farasi kweli Kiburugwa atauza kweli meza laki 200,000 kweli, na meza zimeuzika na watu walijaa kweli. Shughuli imeisha saa 11 asubuhi ndio watu wanaondoka, na sehemu yenyewe kikuonesha hiyo sehemu isiyopega shughuli huwezi kuamini.
Ya kawaida sana.
Ni ya kawaida, lakini tulipofanya decoration nini kila mtu alishangaa. Ndio nikasema mpaka meza nyingine imekunjwa saa 12 yani. Muda ushaenda kabisa, kila mtu akuja ndo analipia meza laki yangu 200,000 yangu. Unafanya unakunjua meza.
Sisi huku Uswahilini tunasema hakuna chizi shughuli. Watu wanakuja kwa ajili wewe, unaendaga sehemu za watu. Watu walikuitika hivyo kwa sababu naona desturi kama hiyo, au tu walisema tu shughuli ya kipekee ipo Mtasha, ngoja tuende?
Kwanza kabisa mimi naisturi sana kwenda kwenye shughuli za watu. Naenda sana. Kwa kuwa mimi mtu wa kazi yangu pia tunaona mambo ya event nini, kwa hiyo naenda sana kwenye shughuli ya watu, nahudhuria sana, nachanga sana. Kwa hata mwenyewe mimi kitu cha kipekee, kwanza watu wataka waone kwanza kweli watu wataitika, watakuja. Na baada ya kusikia Mtasha, najua nahisi Mbagala Kiburugwa Mtasha ndo nimetamie kwanza pale.
We
Naamini hivyo yani. Ndio wengi sasa watu kama ndio Mtasha kweli atakuja kubondeni, lakini ni bondeni kweli. Gari alipaki juu kabisa kaja boda boda hiyo sehemu. Hiyo sehemu hapaingiliki hivi hivi.
umeweza.
Kwa tukamfuata Mtasha kweli kaja akafanya kazi yake nzuri, alhamdulillah. Mambo yakaenda kama alivyoenda hivi.
Unajua wanasema watoto wa kiume ndo wanaamua ndoa, na akiamua ameamua kweli kweli. Na mpaka umeamua kufanya alichokifanya, mpaka ukakaa chini ukasema ngoja nifanye kitu cha ubunifu, sio tu kwa sababu yako, pia na kumheshimisha mkeo.
Walisema wao hawezi kumleta Mtasha. Mbona mpaka sasa hivi haonekani, yuko wapi? Mmemuona kwanza Mtasha? Mmemuona Mtasha? Oh, Mtasha sijui shughuli kama hawezi kuja. Hivyo unajua kwa shughuli labda imechukua shilingi ngapi kufanya setup kama hii? Yaani cha kuambia ni ukweli tu, vitu vipya vyote mtaviona kwangu hapa Mtasha.
Unajua ubunifu upo mwingi, na sisi tushazoea kadi 50,000, kadi laki. Hii ubunifu wa kusema lazima uuze meza kwa meza kwa laki, kwa 200,000 na watu wakaitika. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Niliamua kufanya hivyo kwanza kama kusema ubunifu, na chingine pia niliangalia kila mtu wangu muhimu yani. Kama mama yangu ana watu wake. Sasa watu wake nikamwambia mama, kama una watu wako wangapi? Sasa mimi na watu wangu labda zaidi ya 50. Kama kwa kila mtu yani kwenye 50 toa kila yani meza 5 yani. Maana kila meza moja kwa sababu tunajua watu wa setup ni watu 10. Kwa hiyo kila mtu mmoja mkabidhi meza yake. Yaani wewe kwa niambie meza zako ngapi? Usiniambie tu watu ile kuuza kadi kama kawaida, wewe sema mimi nachukua meza kama 2 3. Kwa hiyo akasema mamangu kama mama mimi nachukua meza 5, dada zangu akasema mimi nachukua 3. Upande wa wakwe zangu wenyewe walichukua, ni surprise sana, ni kama 7 hivi zilienda au 8. Kwa hiyo zote zilienda za 200,000. Wale washikaji zangu na wenyewe walisema si kama rafiki tutachukua meza, walichukua kama meza 5 hivi. Bado mwenyewe mke wangu na mashoga zake walichukua meza za kutosha tu. Yaani meza tuseme ni na majirani. Kwa hiyo kila mtu aliposikia kwa muundo wa meza, kila mtu alifurahi kwa sababu kila mtu atachukua yeye na watu wake na marafiki zake.
Inakuwa rahisi hata kudoboa tunaita.
Inakuwa rahisi hivi yani. Kila mtu kwa atakuwa kwenye meza pale na kiongozi wake wa meza anaishika ile meza ambaye atachukua na ribbon zake kwa mlangoni, yani akishalipa ile laki yake unamkabidhi ribbon zake. Kwa hiyo akienda kwa wenzake atawagaia yeye.
Kama mbele.
Kama mbele, kama kwenye event za show utapoingia, ndio nilipanga hivyo hivyo na kweli Mungu akajalia likaenda hivyo. Naam.
Ya mjini unayajua, kama uyajui ndo nipo naye hapa Bwana Saidi wa Mbagala Kiburugwa. Tunaendelea kujua vizuri zaidi. Bwana Saidi, nani alikudesignia ile nguo yako ya Kituruki kama Osman Bey?
Ile nguo si ya Kituruki ukiangalia vizuri. Ile ni kama za Kihindi ambayo kuna maduka yapo yanauza hizo nguo, na ukiingia tu unachagua mwenyewe nguo unayoitaka. Hivyo. Yaani ni kuna mdogo wangu ambaye baada ya kusema kuna farasi, bidi tutafute farasi, akatafuta, akasema hatuwezi kupanda farasi na kanzu, bora labda ingekuwa ngamia, ingechukua kanzu hivyo, ungevaa joho kama kawaida. Lakini bwana farasi, tafuta nguo kama za Kihindi hivi. Kwa duka fulani Magomeni tuliendaga, kwa hiyo tukazikuta, nikanunuaga. Na ile farasi ilikuwa ni ndoa. Ile ndio ilikuwa harusi. Unajua hii ya juzi ilikuwa ni sherehe ya mwanangu Skylar All White Party.
Nini?
Hii ya juzi ambayo imetrend si kupanda juu ya meza, yani ilikuwa ya binti yangu, yani ndio mtoto wangu wa kwanza, yani Skylar All White Party.
Yaani ilikuwa kama 40.
Yani 40 ilishapita, hakika ilishapita. Hii iko shughuli yani ya kumtunza ni mtoto.
Mtoto kama mtoto.
Mtoto kama mtoto.
Ukaita Skylar All White Parts.
Skylar All White Party.
Kwa nini Skylar All White Parts so black? Kwa nini uliamua kutafuta white hiyo ndo kama dress code?
Kwanza nyeupe inapendeza sehemu yoyote. Hasa sana ikiwa nyingi kwa watu wamevaa wengi au dress code yoyote inapendeza watoto wakivaa rangi moja. Kama nakumbuka kwenye harusi yangu kulikuwa kuna sare zaidi ya 12, vijola tu hivi. Zaidi ya 12 yani. Maana dada zangu wana yao, watu wa keko wana yao, sijui ukweni wana yao, sijui mama yangu pia na yake, majirani wana yao. Kwa hiyo zilikuwa ni kama vile ukiangalia ni kitu kizuri watu kusupport vile, lakini muda fulani ukiangalia picha mbona kama ilikuwa uchafu mwingi sana mbona.
Kama changanyikeni.
Sasa nikaona hapo bwana kitu cha tofauti. Kuna bora jamani tuvaeni nyeupe tu watu wote itapendeza. Kauza meza hivyo pia kwa kusema VIP, kama ukiangalia vizuri ile video kuna watu wamekaa kwenye ottoman, wanangu ambao walilipa kule 30,000 30,000 wao wenyewe hapo 40 50. Sasa talipa huku takaa huku, ila hizo meza ni wale watu ambao majirani, ndugu, wazazi nini hivyo.
Unataka kukaa kwa pamoja.
Hizo meza kama 25 hivi. Wataka kukaa kwa pamoja, ni kama mtu ana kikundi chake na wenzake ndio huko. Lakini kuna wale marafiki mmoja mmoja wale. Sasa mimi nitakuchangia 50,000, mimi nitafanya hivi. Ndio walikaa sehemu moja.
Bwana Saidi, bwana kusema kweli umetuweza. Waswahili kama Waswahili kule bondeni kutupelekea mtasha, umetuweza kwa kweli. Bwana unaambiwa ile sio hakika, sio sijui 40, sio kwamba mtoto katoka kuchanjwa chale, hapana. Ile ilikuwa tu Skylar All White Party. Kwa nini Skylar ana special? Sawa, mtoto tunajua mtoto anapendwa lazima na mzazi wake, hususan mtoto wa kwanza. Lakini wewe ukasema unafunga mtaa, mtasha ndani, yani Kiburugwa wote wavae nyeupe kwa ajili ya Skylar. What is so special about Skylar?
Kitu special about the Skylar kwanza ni mtoto wangu mwenyewe kwanza wa kwanza, afu binti wa kike. Pia hata kama hadi kumleta Mtasha ilikuwa mambo ya mama yake mwenyewe. Unajua Mtasha sasa hivi ndio yupo kwenye piki.
Kwa shughuli zetu za watu wa Waswahili bila Mtasha ni shughuli hiyo bado yani.
Bado haijaenda.
Bado haijaenda. Kwa hiyo yani wife alihitaji yani mapema kabisa kabla hata ujauzito, ni shughuli inayofuata namtaka Mtasha. Yaani kwa kitu nakwambia wewe, yeye ndo alisemaga hivyo. Mimi simjui Mtasha, nimemjua kupitia yeye mwenyewe mke wangu. Kwa simfahamu. Sasa nabii kumfuatilia, kwa shughuli zake kumbe zinaenda vizuri kwa shughuli kama hizo za Uswahilini, yani sehemu yote anaweza kukaa akafiti fresh na shughuli kaenda. Sasa ni kwa nini sasa nimeamua mtoto wangu nimfanyie vile? Ndio nasema kama ni binti yangu wa kwanza na special yani. Na kwa nini all white party? Ukiangalia jina lenyewe tu Sky, ni skyline kitu ambacho cheupe yani hivyo yani nikaamua kabisa ikae ni kwenye nyeupe itapendeza. Na kila mtu nilipomwambia hivyo, kusema kweli kuna watu kweli waligoma kuvaa nyeupe. Wanasema tutachezaje tarumbeta, sitafanya nini? Lakini mtu ukitaka shughuli yako mwenyewe ni ipendeze na kwa jambo lako liende inabidi ulishikilie yani. Hiyo kitu cha kwanza. Wewe mwenyewe kama shughuli yako ukilegea au ukileta mzamzani yani ukiwa nje ndani nje ndani, watu wanakufirisha wenyewe yani.
Inakuwa iende.
Kwa mwenyewe bidi mimi nilikazania afu nilitangaza tangia mwaka alipozaliwa tu. Yani siku anatoka hospitali, siku ya pili nilipanga mpaka tarehe siku ya tatu yake bado tunampa jina. Nikamwambia siku fulani tarehe fulani nafanya shughuli. Na kweli Mungu akajalia tarehe ile ile sikuangusha watu, mwezi ule ule nikafanya.
Unaambiwa mipango inatakiwa uendane na wakati, usiangushe watu, usisikilize maneno ya wawili wawili. Wewe ushasema unataka kuvaa blue, akija mtu mwingine mimi nataka kuvaa red, ukimsikiliza unaharibu. Ndio hivyo, unakaa shule ina rangi rangi nyingi nyingi, utasema vile pisholi haihusiani chochote. Huyu alikuwa ni Saidi wa Kiburugwa, mzee Othman Bey wa Kiburugwa, unaambiwa kamshusha Mtasha kule bondeni. Mapenzi majani wote popote, ya Saidi ameota kwa mama Sky. Nasema na wewe mbea wa Kiburugo, umesikia, umeyajua, umejua kwa nini kafanya hicho alichokifanya. Unaambiwa Saidi hataki vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida vinafanywa na kila mtu. Yeye kataka kitu cha kipekee lakini kimetimia. Na wale farasi umejua, wale farasi hawajaja hivi hivi, wamekuja na vibali. Kama unataka kufanya kama alivyofanya inabidi ujipange. Sio 200 200 zimemtoka hela zote kweli kweli, nyingi sana, lakini kwa sababu ya upendo, ya upendo ambao kwa mwanamke kamuona siku moja tu, upo Mwafula uliyekapo miaka 10, na kukumbusha tu usiache kusafirisha mizigo yako kupitia Blue Wave Company Limited. Pia ngozi yako nzuri kabisa, tumia products za Wix Product, utakuja kunishukuru baadaye. Utang'aa, utawaka, utaglow, utapata hata wakukwambia I love you, how are you, hi. Ha. Niite dadako Bi Kiguno Corporate Mbeya, ninapenda Mbeya kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Hiyo ilikuwa ya mjini, unayajua. Natumai sasa umeyajua. Tunakutana hapa hapa kila siku saa 2 kamili usiku siku ya Ijumaa. Ukitoka DJ Mtasha unakuja kwangu, sio shida zetu. ZamaradiTV, mambo ni mengi kweli kweli. Nyuma ya kamera Ahmed Wezo amekuletea kuona kizuri unachokiona, huku mkono mzuri wa dada wa kazi Tizi akihakikisha unajua kupata ambacho ulikuwa unataka kupata. Barikiwa sana na kupenda. Ramadhani Karim.